Nasikia mimi siwezi nikaitika maisha yangu ikuwe hivi, hapana.
Okay, bora ukae chini kwanza ili mradi uniambie vizuri. Kwa sababu siwezi nikakuelewa. Yaani hapo swala ambalo mimi limeleta hapa uniambie mke wangu ulimuona ndio, ulimuona na nani na alikuwa anafanya nini?
Mke wako nilimuona yeye peke. Eh?
Msikize nikwambie bro. Kuwa serious. Unajua mimi na nini nimekuzoea wewe ni mtu wa masiara masiara sana. Sasa kwenye hili jambo langu mimi sitaki mzaha kabisa.
Sawa, uende. Na mimi la kwangu sitaki mzaa na kufa baba. Mimi nimesha kwambia risi ya nani unasema serious, nishakwambia nimemuona yeye kepe, yeye peke kabisa, ajawa na mtu.
Serious. Sasa inawezekanaje unipigie simu aliyakuwa hujamuona na mtu?
Wewe usiniambia nikimuona mke wako nikupigie simu, uliniambia awe na mtu. Eh?
Umenikwaza sana bro.
Mafu.
Umenikwaza sana. Yaani unajisikia tu kunipigia simu eti umemuona na hujamuona na mtu.
Mafu. Wewe ulitaka angamiza maisha yangu, wewe ukutangamiza maisha.
Mimi huyo.
Mimi mtu ananitokezelea mbele yangu vile Amisu usinibo.
Wewe ni mjinga sana.
Dioro toka uende kwako.
Aha, si umeamua?
Nimeamua.
Sawa, ila umenikwaza sana.
Hata nikukwaje masikini mwenzangu, sijala kwako, nenda.
Sawa, basi kwako.
Ona nywele kule na kwa sansisa. Mshenzi, uangamize maisha mwenzako kwa sababu ya nani we? Mshenzi. Ninashika nafunga na umu fungulo yangu inakuwaka ni kisu na wembe.
Makini bro. Sina kazi zetu hizi.
Vipi?
Wema, shwari.
Umekuja peke yako, Chaka liko wapi?
Cheka leo cheka kambini kule.
Umebaki kambini.
Ya.
Ulinzi uko vizuri?
Fresh sana.
Sawa, nimetoka kupigiwa simu muda si mrefu. Yule mzee ambaye tunafanya naye kazi.
Yule mzee wa kule chini.
Ya, kuna mtu natakiwa tuende tukamchukue.
Si yupi?
Utamjua mbele ya safari. Wewe tuende tukumchukue tukamlete hapa.
Balida. Twende.
Yes.
Odi. Odi.
Nani?
Yako ndugu.
Salama.
Mbona umebisha mlango alafu ukaja ukaa hapa?
Hapa ndo wewe ndo Maclovis.
Bila shaka.
Avichai malazi kifo umumbua, akatae pema pabaya pamkabilie. Nimeficha malazi na magonjwa, kumbe nimeuona mwisho wa.
Hey, dokta, mbona umebadili mfumo wa nywele? Kulikoni?
Mfumo wa nywele. Unajua nini ndugu yangu? Mtu akikosa miundombinu huyo ataitwa kunguru. Sawa? Alafu kingine tuachane na hayo. Unajua jambo kama likishashindana chumbani huletwa sebleni kwa sababu watu tupate muafaka wa tatizo.
Wewe unamaanisha nini?
Yes. Nitaka kumaanisha hivi.
Ha.
Bwana mko wako anakuelekea kama hatakuwa chizi, yani yule jamaa atakuwa taira. Leo nimemkuta kama sijui alikuwa anafanya mambo gani kwenye mti fulani pale. Watu wanapita, yeye anafanya ya kwake tu. Kwa namna tu ninavyomuona yule anko wako ndugu yangu yule ashakuwa taira. Chizi kweli. Hivi afu kuna kitu kingine ambacho mimi nashindwa kukielewa. Wewe kwa unavyoona ule uganga wake na dawa zake zile ni za kweli kweli?
Siara, hebu niambie bana.
Mimi kama nakuita hapa rafiki yangu. Kuna kitu ambacho nataka nikuambie.
Haya, niambie mama.
Lakini naogopa.
Kitu gani hicho cha kuogopesha tena?
Kitu ambacho nimekiona mimi. Siamini.
Kitu gani?
Nimeona wale wajambazi wale wanaishi kule kwa upango kule. Wanamshikilia Maclovis.
Maclovis. Umeona ama umemfananisha?
Nimemuona wanamshikilia afu wanampiga.
Maclovis hana uadui na mtu. Watampigia nini? Sasa walimpeleka, walimwacha?
Wamwache? Walimpeleka kwa makazi yao ambao wanaishi.
Wewe acha nikwambie kitu kimoja. Mjomba wangu uone jinsi alivyo. Na yule ni mganga kweli, ni mganga.
Ni mganga.
Lakini inatakiwa uone jinsi alivyo. So unajua mimi alishawahi kunitibu, lakini unajua mambo ya uganga kwenye hilo swali lako kwa kweli ni gumu sana kwangu.
Unajua nilikuwa naongea kama jirani.
Na kingine ndugu yangu, vitu vingine huwa unaacha vinapita tu. Sio kila kitu cha kuongea.
Mimi nimeongea kama jirani, sawa? Ndo nimekuambia wewe kama ndugu sasa uangalie namna gani mnaweza kufanya kwa sababu ya kusolve tatizo. Ushaelewa? Kama jirani tu.
Ulipofika sasa ni mbali. Sio kila jambo unatakiwa kugusa. Mambo mengine yaache yapite.
Yaishe bwana, nilikuwa naongea kama jirani.
Bwana, mambo mengine unaboa bwana.
Yaishe, si yaishe ndugu yangu au basi yaishe.
Sikuishia hapo ndugu yangu. Niliwafuatilia hadi gisi walifika naye.
Yaani unapafahamu?
Napafahamu vizuri sana.
Ni sehemu gani?
Chini huku. Kwa moja upango hivi. Kuna tisha ndugu yangu. Kuna tisha huko. Hey.
Asije kuwa baba yangu.
Babako?
Sera, mi ujue kama nachanganikiwa. Takuwa amefanya hivi kweli?
Nasikia hapo umesema babako. Babako kafanya nini?
Sera, acha mimi nikuache. Naenda nikafuatilia hayo mambo wamwachie. Kwa sababu Sera, tutaonana.
Sawa.
Avichai malazi kifo umumbua, akatae pema pabaya pamkabilie. Nimeficha malazi na magonjwa, kumbe nimeuona mwisho wa.
Namulota kudawa namulota Dimbwe namulota kudawa namulota. Oya Dimbwe namlota kudawa namlota eyo Dimbwe namlota kudawa namlota eyo Dimbwe namlota kudawa namlota Dimbwe namlota kudawa namlota Dimbwe namlota.
Leo abenu Dimbwe namleta wapi Dumbwe namleta kidawa amiti.
Unafuata nini huku?
Hivi unaniuliza amaje? Bana, unanisumbua.
Unafuata nini huku? Ndio nimekuuliza. Jibu.
Unafahamu mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu wangu mmemteka. Sikia nikwambie. Baba yangu ndo aliyefanya nyinyi mnamfunga Maclovis. Sasa kama ulikuwa hujui, mimi ndo mtoto wake. Mimi ndo Justine. Na ndo maana nakwambia hivi, mumfungue. Umenielewa?
Ila unajua taratibu zetu unazijua vizuri.
Nimeshakwambia usio na hofu. Unaponiona tu nafanana ni pesa. Sasa wewe mfungue.
Basi fanya haki.
Ndio hivyo nimeshakwambia wewe mfungue tu. Jioni unanitafuta.
Haya shida. Imeisha.
Sasa fanya kierere chako usimfungue, ndio utanijua.
Avichai malazi kifo umumbua, akatae pema pabaya pamkabilie. Ni vicha malazi na magonjwa, kumbe nimeuona mwisho wa.
Mwisho wangu, ndo mwisho wangu, mwisho wangu, mwisho wangu.
Oh, inakuwaje mwanangu? Bendera ni vipi?
Nakusikiliza. Ni Maclovis.
Kwa baada ya mimi kutoka tu kama umefuta namba yangu.
Samahani sana.
Okay, sasa mwanangu, mbona nimekuja nimekuta nyumba yangu imelokiwa kabisa hii.
Ya, nilisahau kujulisha ni kutokana na makubaliano ambayo tumekubaliana mimi na wewe. Unajua kwamba ile miezi 6 imeshamalizika. Kwa hiyo niliamua kuja kufunga mlango ili nitafute wengine ambao watakuja kuingia hapo.
Mwanangu, huo unyama sasa, unyama sasa huo. Ulishindwa japo kunivumilia hata siku moja, even siku moja tu, ili nije ikiwezekana tuweke mambo yote sawa ndugu yangu.
Kaka, unashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba hiyo nyumba ni ya biashara, sawa? Hiyo nyumba ndio inatuma mimi nipate chakula.
Bendera, come on, I know, najua ndugu yangu, najua, lakini ulitakiwa kunivumilia japo hata siku moja tu ili nifike, mambo yote yakae sawa ndugu yangu.
Hiyo nyumba ndio inatuma mimi niwe watoto shuleni. Oya, nadhani ndio hivyo. Na kingine ambacho nilisahau kukuambia ni kwamba nadhani humo ndani vitu vyote nimehamisha huku kwangu. Kama una haja ya friji, TV, kitanda, vyote nimehamisha huku kwangu. Unaweza ukaja huku ukavichukua. Vipo huku.
Okay, fine, mimi nakujia hapo.
Bakule ngambo mama biselema e. Bakule ngambwe. Mafuriko sindita tuwa na hii mamvura. Malizie kwanza kupanda hiyo tomate nani? Hamisi siko na mbegu na Hamisi kabisa. Eh? Hamisi ni nini? Mbona watu wanakufuatilia sana? Eh? Juu kama ilikuwa siku ya ngapi ile nikakutana na ule kama ni malaika, kama ni Muislamu akachomoka. Mwenzako njoo ana makosa. Hamisi ana makosa gani mtu mwenye anafuatilia bibi yake? Eh? Juzi hapa nafika nakuta nganga wa kijiji naye anacheza sasampa sasampa nyuma ya nyumba ya Hamisi. Eh? Hamisi alifanya nini? Ye tu mwenyewe kisubi nguo moja, nywele anakosa de sanfre ya kuuza wembe anyolewe. Eh? Ama juu bibi yake vipodozi vinazidi mpaka baganga baasili ba kijiji banakufata, banakuwa nakupenda, banatangamiza maisha bwanako. Hamisi funi mwambie ahame. Bila vile yeye ripe kabisa makapi yote yatatupwa motoni, motoni kabisa. Hamisi omoyaje nani karubuni kabirini kaburuni kaburini Hamisi simuniroge hata mimi munaniroga kwanza mimi. Ye mwenyewe pantalo yake iko hivi anachindua hata na mimi mweniko akakia ngandui matisi. Ah pope atabi watabinu yanucho babiri